E bwana, moja kati ya usajili ambao uli break the internet bwana ni usajili wa Mjerumani Timo Werner ambaye anaichezea klabu ya RasenBallsport Leipzig, RB Leipzig kutokea nchini Ujerumani. Huyu mwamba bwana, usajili wake umeonekana wa kitofauti sana baada ya klabu ya Liverpool kuzunguka kwa muda mrefu sana kutaka kuwania saini ya Timo Werner, raia huyu wa Ujerumani, huku klabu hiyo ya Liverpool ilitakiwa itoe paundi milioni 52 ili kuweza kuruhusiwa bwana kumnasa Timo Werner, lakini ilikuwa tofauti. Baadaye tukaja kusikia stories kwamba Timo Werner amesaini the Blues Chelsea bwana, chini ya bosi Abramovich Roman. Huyu mwamba ndio moja kati ya mabosi ambao wameonekana kuwa na utofauti mkubwa sana kwenye usajili. Hakimi Ziyech tayari amekwisha tua Chelsea, lakini pia Christian Pulisic usajili wake nao ulikuwa ni hivyo hivyo bwana, walimsajili kutokea Borussia Dortmund, lakini walimwacha amalizie msimu. Sasa kwa Timo Werner bwana, watu asilimia 90 walijua kwamba Timo Werner anakwenda kusaini kwa majogoo wa jiji Liverpool, lakini haikuwa hivyo bwana. Timo Werner kwa sasa hivi tunavyozungumza ni mchezaji halali wa club ya Chelsea, na moja kati ya kauli ambayo alishawahi kuizungumza pia alisema kwamba anatamani sana kuja katika ligi ya Uingereza na hatimaye ndoto zake zimetimia. Story si hiyo pia mwanamichezo, story ni kumuhusu beki wa klabu ya Chelsea ambaye pia ni raia wa Ujerumani, namzungumzia Antonio Rudiger. E bwana, huyu mwamba bwana ametusanua bwana na kusema kwamba Timo Werner ni mshikaji wake na walikuwa wanazungumza kwa muda mrefu sana, na hii ndio ilikuwa kauli yake. Nilizungumza naye hapo awali kwa sababu tunafahamiana kwa muda mrefu, tuliongea mengi wakati wa lockdown na aliniambia kuwa ana hamu ya kuja Uingereza. Kwa kweli nilifanya kidogo kile nilicholazimika kukifanya. Aha, kumbe tumekwisha fahamu sasa Antonio Rudiger ndio alikuwa behind bwana kumshawishi Timo Werner kusaini Chelsea the Blues, na ilikuwa tofauti sana kwa sababu kuna asilimia kubwa sana ambayo Liverpool walijiwekea kwamba wanaweza wakamnasa mshambuliaji huyu wa klabu ya RasenBallsport RB Leipzig kutokea nchini Ujerumani, lakini Rudiger bwana amefunguka na kusema kwamba yeye alistahili kufanya kile ambacho kilitakikana kufanyika, huku Timo Werner akisema kwamba ana hamu kubwa sana ya kusaini Chelsea. Lakini bado tunaona kikosi cha Chelsea kinaendelea kuimarika zaidi kwa sababu pia walifungiwa usajili na wameweza kufunguliwa. Kwa hiyo hali inaonekana kuwa ni shwari kabisa chini ya kocha Frank Lampard. Nani ambaye anafuata? Lakini pia zilikuwa zinasambaa stories kwamba huenda Ronaldo bwana akasaini Chelsea kwa sababu Chelsea hawaaminiki hata kidogo sasa hivi katika dirisha la usajili msimu huu. Mimi naitwa Eid Mula, drop your comment hapo mwanamichezo, uniambie, je, atafiti pale Timo Werner Chelsea au amepoteza pesa tu bwana Roman Abramovich? Asante sana kwa DStv.